Alright guys, welcome San Antonio hapa Texas. Umeona? Texas, San Antonio. Ndio uzuri wa kuendesha na gari ndugu yangu. Unaenda miji tofauti tofauti, state tofauti tofauti. Mnatembea. Unajua Marekani bwana ni kubwa sana. Asikudanganye mtu akwambia Marekani ni New York tu, New York peke yake, akakwambia sijui whatever the state, akakwambia California. Mmoja nilikuwepo California. Umeona California, lakini Marekani ni kubwa na kila mji una mambo yake, una uzuri wake, una pesa zake, una kazi zake. Asikudanganye mtu akwambia kuna Marekani vijijini, New York peke yake ndio mji mkubwa. Hebu niambie huu mji mdogo, sijui nigeuze kamera. Watu wanapiga kazi, watu wanapiga pesa. Marekani hamna mji mdogo. Yaani mji mdogo labda unatoka state moja kwenda state nyingine, hapo katikati utakuta vimiji vidogo vidogo. Lakini kila state ina miji yake mikubwa. Hii ni San Antonio. Na kwa watu ambao wanaijua Texas, San Antonio pengine hata hawaijui. Wanaijua Dallas, wanaijua Houston, wanajua hivyo miji mikubwa. Hata San Antonio haijulikani, lakini angalia huu mji. Huu ndo mji ambao haujulikani hapa, sio maarufu sana hapa Marekani. Kwa hiyo utakuja kuniambia Marekani ni kubwa ndugu yangu. Tembea kama umepata bahati ya kuja Marekani, tembea ujifunze state gani inaweza ikawa nzuri kwako wewe kiweather, hali ya hewa. Kwa mfano kama hapa hali ya hewa umeona kama mawingu fulani, kuna kijoto lakini kuna mawingu sometimes, kuna mvua inanyesha sometimes, lakini wana kila aina ya hali ya hewa japo hawapati snow. Kwa hiyo kama unapenda snow unaweza ukaenda snow state kama Oregon huko, Washington, na state zingine Alaska huko. Umeona hivyo, so beautiful man. What this? It's like a lake or something. Umeona? Angalia hivyo kwa napendeza hapa. Kama kipark fulani hivi. This is like a park, right? Yeah, I think it's just like a park because I see people walking downstairs, down there. And yeah, naona watu wanatembea kule wana enjoy maisha hivyo. Alafu it's kama park fulani hivi. Umeona? Kuna haya majengo makubwa yani. Alafu this lake started from there. Umeona kama kuna inaanzia kule huko. Alafu hii barabara, ukivuka barabara chini hapo ndo huu kama mto fulani, sijui kama lake, kama river. Umeona? Kwa hiyo utaona uzuri. Umeona? Kila state na uzuri wake, kila state na uchumi wake. Ndio hivyo watu wanashinda kwa Marekani bwana, kila state na uchumi wake tofauti tofauti. Uchumi wa San Antonio, uchumi wa Texas tofauti na uchumi wa California, uchumi wa California tofauti na uchumi wa Arizona, uchumi wa Arizona tofauti na uchumi wa umeona, wa Oregon. Kila state na uchumi wake, kwa sababu kila state ina sheria zake, ina sheria zake, ina uendeshaji wake. Kuna state zingine sheria fulani zinafuatwa, sheria state zingine hazifuatwi. Umeona, kuna state zingine zinaruhusu kamari, kuna state zingine haziruhusu kamari. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kila state ina uchumi wake. This is like a little park here.
Yeah, this is called the Riverwalk.
Umeona?
This is very famous in San Antonio.
Wow, so beautiful. Waje tembea hapa kidogo. Umeona, bado safari yetu tunaenda Houston, hatujafika, lakini tunakuta utaona hapo njiani tuna stop kidogo, tunaangalia mazingira, tunaendesha kidogo, tunaangalia mazingira. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaona. Wow. I think they have a like a oh, that's like a socket you can charge, but it's not. Nilijua labda humu unaweza ukacharge simu yako, wameweka kama socket za umeme kwenye mti huu, mti kabisa. Unakaa hapo unapumzika. Unaweza kukaa hapo ukachill. Vitu kama hivi vinaweza kurecommend pia Dar es Salaam, ambao ndo tunaona mji mkubwa sana Tanzania, iwe na sehemu kama hizi. Wow, this is so beautiful. Angalia maji hapa. Angalia maji yanavyoshuka. Na yana kasi. Wow. Wana bustani hapo. Kwa vitu kama hizi sehemu za kupumzika, za kupunguza stress, hata Dar es Salaam tuwe nazo nyingi nyingi kusema kweli. Watu wa Dar es Salaam tuna stress sana. Umeona jamaa kachill hapo. Watu Dar es Salaam tuna stress sana. Stress za maisha, stress za pesa, stress za kila aina. Kwa hiyo tukiwa tuna sehemu kama hizi angalau unakuja unapumzika, unapumzisha akili, itakuwa kitu kimoja kikubwa sana. Umeona? It's so beautiful. Wow, what kind of hii sijui miti aina gani wamepanda hapa. Bustani kwa bustani tu hapa. Umeona hata hapa upepo vizuri kabisa. Wow. They give you a map here. It's like you know where you're walking. Wanakupa ramani hapa ujue unapoenda. Umeona?
Usije ukapotea. It's a huge lake. I don't think they allow people to just swim or whatever. Sidhani kama kuna watu wanaruhusiwa kuogelea au ni wala maji yenyewe yanaonekana kama sio masafi ya hivyo. Those are an apartments? Yeah, I think, yeah, they are. Imagine unaishi katika hizo apartment hapo hapa chini kuna hii lake. Must be a very expensive apartments. Wow. So nice. Unaona kuna watu wengi hapa wanatembea. Upande zote mbili, kuna upande wa kule, upande wa kule. Utaona watu wanatembea kule. Lakini kuna upande wa huku. Kwa hiyo utaona kule watu wanatembea. Kwa upande zote mbili. Sisi ndo tunavunja sheria. Kuna watu wanatakiwa, sijui inatakiwa ifuatwe sheria hivi, watu wanaorudi nyuma huku ndo hawa, barabara huku huku ni watu wanaoenda kule. Hata sielewi. Mimi navunja sheria. So wabongo hatuelewagi kufuata sheria. Sio natembea tu. Umeona wazungu bwana wana visheria sheria vidogo vidogo. Unaweza kukuta barabara hii, njia hii ni watu wanaoenda hivi, wanaenda huku, alafu kuna njia ya kule ni watu wanaorudi hivi. Kwa hiyo wengine sheria hizo hatujalelewa kukua hivyo. Kwa hiyo oh wow, this is a nice hotel, whatever apartment. Kwa ukiona apartment kama hapa, umeona unaishi hapo, alafu hapa chini kuna mazingira kama haya. So nice man. Unaweza ukaamka hapa asubuhi ukaanza kujog kama mtu anapenda kujog. Oh, this is hotel Hyatt.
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 Yeah.
Umeona? Ukiwa unapenda mtu wa kujog unaamka asubuhi. Tatizo hii ni hoteli. Lakini sijui kama ile pale nayo ni hoteli mbele pale au ni apartment. Kwa hiyo unaweza kuamka unaona jog hapa.
Look at this little dog.
Oh, look at this tiny dog.
Look at that little dog.
Two killers.
Wana watu wanajogi kule, wanakimbia.
Look at my little girl. I love my little woman.
So cute.
She got different colored eyes.
She does. She has different color eyes. So cute.
I tell people I love a little animal so much. And even if someone told me I give you $1 million for your dog, you'd be like,
Mm-mm.
Wow.
I can't.
See, I wouldn't either.
I can't.
I can't do it either.
They're so adorable. They're part of you.
Mm-hmm.
Wow.
You know what I mean? This is my girl forever. Hey, y'all take care.
Say, you too. Umeona? Watu wanapiga mazoezi.
How cute.
Ah.
Many Americans think like that.
Yeah. Here.
He said if somebody gave him $1 million to trade his dog, he won't. He'll take the dog.
Wow. Tena nakwambia, unasikia hapo alikuwa anasema hata mtu akimpa dola milioni 100 ili mradi amwache mbwa wake, anakwambia achukui dola milioni 100. Watu wanapenda mbwa huko, watu wanapenda mbwa kusema kweli. Unaweza ukashangaa mtu anakwambia ana hiari aache dola milioni 100 kuliko kumuuza mbwa wake au kumwacha mbwa wake.
He said it's his family.
Ah, God. Mbongo unaweza tukabishana hapo.
So that means
Yani ukiambiwa tu nakupa dola milioni 100 umwache mbwa, unamwacha haraka sana. Ah, see, kweli sisi tupo tofauti.
It actually shows that Americans have high values. Family.
Yeah, kwa hiyo sisi tupo tofauti sana Bongo na wenzetu. Ah, tuna utofauti mkubwa sana vitu vingi. Wow, this place is so nice.
You have to say hi to everybody.
Wow.
Come on. Just to say hi.
Oh, there is a hotel. I wonder what it is. Maybe it might be a apartment. If it is, man, kama hii ni apartment, man. Wamejua kutafuta location nzuri. Hey, yeah, they are really lucky. Kuwa na apartment sehemu kama hii. Huu ndo uwekezaji ambao unahitajika bwana. Yaani unamshawishi mtu kulipa apartment akae sehemu kama hii sababu ipo sehemu ya mazingira ya downtown, alafu kiangalia imetengenezwa hapo, kuna kimto kidogo, kuna sidewalk ambazo mtu anaweza kufanya mazoezi akakimbia asubuhi kama mtu ana uzito mkubwa kupunguza uzito. Umeona kuna satellite, kuna hii hapa like a tower kwa yani you have everything around. Umeona? Tunapiga sisi. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinabadilisha uchumi, vinatengeneza mazingira yawe mazuri na uchumi uwe mzuri, kwa sababu vitu kama hivi unaweza kuviona kawaida, lakini Tanzania, Dar es Salaam, na sisi tulikuwa tuna sehemu kama hizi za kupumzika, ni park.
Kitu kimoja ambacho sijawahi kukiona Dar es Salaam kusema kweli. Na jiji letu lote lilikuwa kubwa hilo tunalisifia, lakini sijawahi kuona park, sehemu ambazo za free tu mtu anakuja anapumzika, ana relax, anapunguza mawazo, sijawahi kuona. Wow, this is so nice, man. Nyumba hapo ndo wanapoenjoy watu, umeona wana nyumba hapo, alafu kuna mto, familia hapo, utaona wana enjoy maisha. Alafu naambiwa hapa sometimes papi au naambiwa sometime kunakuwa kuna boti watu wanakuwa wanaendesha back and forth, wanakuwa wanaendesha. Kwa hiyo utaona, wow, that house is so adorable. Umeona nyumba za matajiri hizo, sikia matajiri wanapojificha ndo humu ambapo kivulini. Wow. Wow, tunaona watu wanavyoenjoy. Kuna watu hapa wana fish. Umeona, naona watu wana fish. Kwa hiyo unakuta humu ndani kumbe kuna samaki. Let me just look there. Umeona kuna watu wale pale wanavua, wana mishipi. Kwa hiyo unaambiwa ndo watu wenye pesa zao wanapoishi. Watu wanavua. Kwa hiyo ndugu yangu, man, kama hujawahi kutoka hapo kwenye hicho kibabo kinachoitwa Tanzania, Kenya, whatever, pambana utoke, usio unakaa unatukana watu na yo kwa sababu umesafiri, umeshindwa kusafiri, unaanza kuwaita ambao watu wamesafiri sio wazalendo. Ndio wangu, ukija huku utajifunza vitu vingi sana. Umeona? Man, this is so beautiful place, man. So beautiful place. Na hapa nyumba zitakuwa pesa nyingi sana kununua, kumiliki nyumba eneo kama hili. Umeona? Kumiliki nyumba eneo kama hili it's too much. Penda mazingira, kwanza mazingira ya kimya, upepo, sauti unazosikia ni sauti za ndege tu. Sauti unazosikia hapa, kelele unazosikia, kelele za ndege. And then there's a lot of street down there. Umeona? Huu mto ni mkubwa kusema kweli, huu mto hata sijui unaishia wapi. Unaona unaendelea, unaendelea na kuendelea. Wow. Hiyo ndo Marekani, hii ndio San Antonio, Texas. Ndio maana watu wakikwambia, oh, Marekani ni New York. Ah, Marekani sio New York bwana. Marekani ni kubwa, kuna vitu vingi vya kuona. Angalia. Marekani kuna vitu vingi vya kuona, sehemu nyingi. Angalia sehemu imetulia. Natamani ingekuwa kama Dar, lakini ndio sio Dar. Sehemu imetulia sana. Wow. Wow. There is a big bridge right here. I'm gonna be going on this bridge. I see the bridge right here. Let me just walk around. Umeona kuna nyumba ile pale nyuma ile. Wow, that's so beautiful house. See? The house. Kuna hili daraja hapa. Kuna hili daraja hapa. Angalia kule chini. Wow. Look at down there. Wow. So nice. Sema kweli. Umeona hili daraja. I don't know why I don't understand when people they leave these umeona vinaachwa havipo secured. Sasa inakuwa sielewagi. Wanaacha watu wanaweza wakatumia inakuwaje? Okay, you can pay, I think here. I think you can pay here, right? Here on the barcode here. Unaweza ukalipa hapo kwenye hiyo barcode. Ukaendesha kama dada yule pale anakiendesha kimoja. Wow. That's it. This is where the rich people hide. Unaona? Huko ndo watu matajiri wanapojificha. Wow. Look. Look at this street down here. So nice. Na bado inaendelea. Angalia hizi nyumba. Angalia daraja hapo. Yeah, you can see a fish from here. Ndio maana unaweza ukaona samaki hapa. Jaribu kuangalia samaki. Sijui kama ndugu mtazamaji unawaona.
Wow, you can see a fish from here. So nice. Beautiful.
He laid down.
Watoto wanapenda mbwa sana. So cute. Anapenda sana mbwa. Watoto wa kizungu hao.
I asked you to buy her dog.
Wow. This place is so beautiful kusema kweli.
Look at this house in Weldon.
How much?
So I don't know where it is, but this is only 129 for 4 bedroom and 2 bath.
What, that's a rent?
No, that's buying.
It's not that bad.
It's not bad at all.
Yeah, it's not bad at all for that price, for this area. Wow, this area is so nice. I mean, to buy for that, I don't believe this house is that much. I think it's about million of dollars because they are in very good location. You have everything you need. You have a sidewalk, you have a kind of a water source here, like a lake or a river, you know. So quiet. All you hear is birds. You can run, you can jog here. What else you need? It's like a little heaven. And that's a house rich people they hiding. So beautiful. San Antonio, Texas. Wow. Hii sehemu bwana naona kama say hii sehemu ni nzuri kusema kweli. Say acheni masiara bwana. Tembeeni bwana. Angalia hivyo sehemu ya kutulia. Unaweza kusema sio sehemu ambayo ni realistic. Unaweza kusema ni AI. Ha? Alafu hapa sijui ni restaurant, sijui ni hoteli, sijui ni nini. Wow. Wow. Natamani ingekuwa nimestationiwa hii sehemu Texas, San Antonio. Sasa kuna kijoto fulani hii sehemu. Wow. So beautiful. So it's freaking gorgeous, man. Angalau jamaa amejifungia pale nyumba yake. Jamaa anakula maisha yule. Wow. Magorofa anatakiwa ajenge kama pale, sio magorofa kina Mwijaku. Gorofa anatakiwa ujenge mazingira kama haya, unaangalia nje unasema yes. Jenga location. Utani jamani. Don't take it serious. Wow, so beautiful, man. Look at this, man. Damn. Yeah, I can smell the flower.
Wow. Smell it, right?
Oh, kunanukia sema maua yananukia. Angalia hapa. Ah, se, angalia jamaa anakula maisha kusema kweli. Ah, huyo jamaa alijenga gorofa pale. Haya ndio magorofa. Angalia unakuja unatulia sehemu kama hii. Wow. Hapo kuna maua ya kutosha. Unakula harufu ya maua. Hapo hataki uchafu. Unajua ndo Marekani, hataki uchafu, hapendi uchafu, angalia hapo.
Some water.
Yes. Yeah, no, sorry. Ah, hapo juu kuna kidaraja hicho hapo. Unaona? Wow. Wow. Hii sehemu ni ndefu, ni kubwa. Wow. Haya ni maji. Huko ni maji, hapo hapo kuna kidaraja, juu kuna daraja. It's amazing. Marekani bwana nakupa option, wewe ndio uchague. Kama umepata bahati ya kuishi Marekani, wewe uchague unataka kuishi mazingira gani kusema kweli. Ah, hii sehemu nzuri. Wow. Really, I really enjoy this place kusema kweli. Ndio uzuri wa kutembea na gari, huna haraka ya kwenda unapoenda, endesha uende unapoenda kwa muda unaotaka, lakini njiani unakuta kuna states tofauti tofauti, unakuwa una enjoy, unaona mazingira tofauti tofauti. Umeona kama hivi ndio hivi tunavyoongea. Ukiwa unapanda kwenye ndege, tungefika Georgia hapa mapema, lakini tungeshindwa kuona vitu vyote hivi njiani, kusimama Texas, umepita Arizona, umepita New Mexico, umeona, na bado Texas ni bado kubwa. Texas bado kubwa. Kwa bado tuna safari ya kuikata Texas, bado safari tunaenda hapa, tukitoka hapa Tunaenda Houston. Kutoka Houston, kutoka pale naweza ndo tukaimaliza Texas, kwenda Mississippi. State inayofuata sijajua inaweza, nakupa homework, naangalia state inayofuata ukiachana na tukimaliza Texas, state inayofuata ni state gani? Nakupa wewe homework mtazamaji, niangalizie state inayofuata state gani? Oh, wow. Amazing. San Antonio na hapa thumbs up, wameitengeneza vizuri bwana. Umeona, tembea ndugu yangu, soko pata nafasi ya kutembea, tembea ndugu yangu. State zipo za kutosha. Mimi nipo hapa na kuonyesha state tofauti tofauti, mazingira, uchumi. Umeona? Umeona? Japo Texas wanasema mishahara midogo Texas, lakini angalau ukikompare na California, mshahara wa Texas unaolipwa minimum wage ni ndogo sana. Lakini still vitu hapa bei rahisi sana kukompare na California. Bei rahisi sana. Unakuta dola 2 ya mafuta, California dola 6. Kwa hiyo wanajaribu kubalance. Wow, this place is gorgeous. Right.